Bismillahi rahmani rahim. Harith Othman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria. Hapa tulipo ndugu yangu ni karibu kabisa na Ziwa Victoria, ni kwenye uwanja mashuhuri, uwanja wa Kaitaba kwenye mji huu wa Bukoba. Na wasalimia kutoka hapa mahala ambapo hafla ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 18 itafanyika hapa. Huu ndio uwanja wa Kaitaba kama mnavyouona, ni mzuri kusema kweli, kwa ndani umepangiliwa vizuri. Uoto kule ndani kuna kijani kizuri kabisa, kuanzia kwenye goli hili la upande wa kaskazini mpaka goli la upande wa kusini. Panaonekana ni pazuri, na kusema kweli ummati Muhammad watakao kuja hapa watakaa kwa utulivu kabisa katika kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande ule kuelekea ziwani utaona kwamba kuna jukwaa fulani ambalo watakaa baadhi ya watu watakaokuja kuadhimisha mazazi ya Mtume. Uwanja ni mkubwa na kusema kweli wataenea watu wote, na ukitazama upande huu, kwa sababu hapa tuliposimama ni juu, ni eneo la juu, lakini upande huu kuna eneo ambalo bila shaka watakaa watu wa jukwaa adhimu na wageni maalum watakaa huku. Ni katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila kusema lolote ni kwamba tusizungushe hapa, watakaa watu kwa nafasi kabisa, watakaa kwa nafasi kabisa. Bila shaka ukigawa akina mama huku, wazee, wanaume huku, bado wataenea watu wa dhikri, watakaa humu, wageni bila shida yoyote, sio eneo la kubanana banana maana yake. Tunashukuru mimi kwa niaba ya Waislamu wote, tunashukuru halmashauri manispaa ya mji huu kwa kukubali kutumia eneo hili pamoja na mambo mbalimbali yanayohusu michezo, lakini hayo inaonekana hayatadhuru jambo lolote. Bukoba, Kaitaba, na huu ni uwanja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataadhimishwa hapa kitaifa mwaka huu kutoka Kaitaba jijini Bukoba. Harith Othman ibn Kusa ibn Sanda ibn Nahato ibn Mriva. Nasema tumalize kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote tumswalie, tuungane, twende moja kwa moja hadi kwenye jiji la Kahira. Pale tunakuta swala ya Mtume ambayo ni swalatu ala al-Mustafa wa ali wasahbi ainil wafa. Nimemaliza hapo. Nikimaliza hapo mimi sasa nitakacho.